Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu kwa ulinzi, kwa baraka na kwa mambo mengi ambayo Mungu anatutendea katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya 12 mstari wa kwanza hadi 9. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, ondoka katika nchi yako, acha jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayo kuonyesha. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Anayekubariki nitambariki, anayekulaani nitamlaani. Kwako wewe nitayabariki mataifa yote ya dunia. Kwa hiyo Abrahamu akaondoka kama Mwenyezi Mungu alivyomwamuru, na Loti akaenda pamoja naye. Abrahamu alikuwa na umri wa miaka 75 alipotoka Harani. Alimchukua Sarai mkewe na Loti mwana wa ndugu yake, pamoja na mali yao yote na watu wote waliokuwa wamejipatia huko Harani. Wakaondoka kuelekea nchi ya Kanaani. Walipoingia nchini Kanaani, Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka Shekemu, mahali patakatifu, penye mti wa mwaloni wa More. Wakati huo Wakanaani walikuwa ndio wenyeji wa nchi hiyo. Ndipo Mwenyezi Mungu akamtokea Abrahamu akamwambia, wazao wako nitawapa nchi hii. Basi Abrahamu akajenga madhabahu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyemtokea. Baadaye Abrahamu akaondoka akaelekea mlimani mashariki ya Betheli, akapiga hema kati ya mji wa Betheli upande wa magharibi na mji wa Ai upande wa mashariki. Hapo pia akamjengea Mwenyezi Mungu madhabahu na kumwomba kwa jina lake. Kisha Abrahamu akaendelea kusafiri kuelekea upande wa Negebu. Neno la Mungu. Anayekubariki nitambariki, anayekulaani nitamlaani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, Anayekubariki nitambariki, anayekulaani nitamlaani. Haya ni maneno makubwa. Huu ni upendeleo mkubwa sana ambao Mungu anamjalia Abrahamu. Ni neema kubwa kwa sababu kubarikiwa kwa watu kuta depend na jinsi wanavyokutendea wewe. Kubarikiwa kwa watu au kulaaniwa kwa watu. Tuko na akina Abrahamu kati yetu ambao lazima tuwatendee mema tukitaka kubarikiwa. Lazima tuwabariki, kwa sababu tukiwabariki nasi pia huwa tunabarikiwa. Tukiwabariki nasi pia huwa tunabarikiwa. Kwa hivyo tendea watu mema. Haujui huyu ambaye umesimama naye ndio yule haya maneno imesemwa juu yake. Anayekubariki nitambariki, anayekulaani nitamlaani. Kwa hivyo tendea watu mema. Haujui ni nani huyu amesimama kando yako, ako na upendeleo gani mbele ya Mungu, ako na favor gani mbele ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, ondoka katika nchi yako, acha jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayo kuonesha. Ondoka. Utii unaleta nini? Baraka. Utaona jinsi Abrahamu anaenda kubarikiwa kwa sababu ya utii, kwa sababu ya kutii neno lake Mwenyezi Mungu alipomwambia aondoke. Alipomwambia aondoke na akatii. Na sio tu kuondoka, unaondoka na kuenda kwa nchi nitakayokuonyesha, ambayo mahali ambapo Mungu anakuonyesha hapo ndio nataka uende.
Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Hautakuwa tu baba wa familia, utakuwa taifa kubwa. Mungu atakufanya kuwa taifa kubwa. Utajulikana, uzao wako utaenea. Nitakubariki na kulikuza jina lako. Mungu atakubariki na pia kulikuza jina lako. Jina lako litajulikana. Jina lako nitalikuza. Ndio maana kuna watu wengine unapotaja majina yao unasikia mtu anajulikana tayari. Unashangaa kwa nini na wewe hujulikani. Jina lako Mungu alifanya nini? Atalikuza, nawe uwe baraka. Kukua baraka, be a blessing. Unakuwa wa manufaa, unakuwa wa kuleta mabadiliko, mabadiliko mazuri. Nawe uwe nini? Baraka. Hata watu wakikutana nawe wabarikiwe, hata wakikutana na wewe wasikie vizuri, hata watu wakikutana na wewe waachane na wewe wakiwa na amani, wakiwa na furaha. Huyu ni mtu wa baraka. Utakuwa baraka. Ndio maana kuna watu wengine, kwa mfano, hata wakienda mahali ambapo ni kama mambo inataka kuharibika, mambo inabadilika, yanakuwa mazuri. Ukienda mahali mambo hayaendi vizuri, ukifika hapo, kwa sababu wewe ni baraka, mambo inabadilika, inakuwa mazuri. So unasikia kuna watu wengine utasikia wakisema kwamba yani father fulani alipofika tu hivi vita ikaanza. Naomba Mungu atufanye tuwe baraka mahali tunaenda, tunapokutana na wagonjwa, tunapokutana na watu ambao wako changamoto mbalimbali, yani kutokana na sisi watu wabarikiwe.
Alafu Mungu anasema, anayekubariki nitambariki. Kwa hivyo usiogope. Mungu atakutetea, atakupigania. Anayekubariki nitambariki. Mtu akikutendea mema, Mungu atafanya nini? Atambariki. Mtu akikutendea mabaya, anayekulaani nitamlaani. Mtu akikulaani, akikutendea mabaya, atarajie mabaya pia. Heshimu watu, kaa na watu vizuri, tendea watu mema. Haujui huyu ambaye unataka kumlaani ni Abrahamu wako, haujui. Huwa najiuliza, Mungu akikulaani, nani atatoa hiyo laana? Kwa sababu laana inatolewa na a senior person, na hakuna Mungu mwingine zaidi ya Mungu. Kwako wewe nitayabariki mataifa yote ya dunia kupitia kwako. Naomba uwe chanzo cha baraka kwenye familia yako, uwe chanzo cha baraka kwenye kijiji chako, kwenye mtaa, kwenye nchi yako. Kwako wewe nitayabariki mataifa yote ya dunia. Huwa unasikia kwa sababu ya mtu fulani huko kwenye kijiji, serikali inatengeneza barabara mpaka kwake. Kupitia kwako Mungu aweze kubariki mataifa. Kupitia kwako Mungu aweze kubariki watu. Kupitia kwako watu wengi na wakabarikiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ona vile Abrahamu amebarikiwa, amekuwa baraka kwake na kwa mataifa yote dunia. Naomba Mungu atufanye tuwe baraka katika familia zetu, Tuwe baraka. Na wewe tenda tu mema, fanyia watu mema, kwa sababu unapiganiwa na Mwenyezi Mungu. Anayetaka kulaani awe tayari kupokea nini? Laana. Kwa hiyo Abrahamu akaondoka kama Mwenyezi Mungu alivyomwamuru. Nimesema utii. Lazima tutii Mwenyezi Mungu. Abrahamu akaondoka. Utii. Ondoka mahali ambapo uko ndio uweze kubarikiwa. Ondoka kwa hiyo maisha ambayo uko ambaye mtukuzi Mungu ndio uweze kubarikiwa. Ondoka kwa hiyo hali yako. Ondoka hapo mahali ambapo uko ndio uweze kubarikiwa. Abrahamu ilibidi aondoke. Akaondoka. Achana na hiyo sehemu. Achana na hapo mahali, ondoka. Abrahamu aliondoka. Abrahamu alikuwa na umri wa miaka 75 alipotoka Harani. Alimchukua Sarai mkewe na Loti mwana wa ndugu yake pamoja na mali yao yote na watu wote waliokuwa wamejipatia huko Harani. Abrahamu ametii na kuondoka. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka Shekemu, mahali patakatifu penye mti wa mwaloni wa More. Wakati huo Wakanaani walikuwa ndio wenyeji wa nchi hiyo. Wakati Abrahamu anapita huko, Wakanaani ndio walikuwa wenyeji wa nchi hiyo. Ndipo Mwenyezi Mungu akamtokea Abrahamu akamwambia, wazao wako nitawapa nchi hii. Usipotoka ndio uonyeshwe utapewa nchi gani. Utaonyeshwaje?
Abrahamu akajenga madhabahu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyemtokea, mahali pa kutolea sadaka aliweza kujenga. Alijenga madhabahu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Alijenga mahali atakuwa anakutania na Mwenyezi Mungu, mahali ambapo atakuwa anamtolea sadaka. Anasimika madhabahu kwa nchi ambayo itakuwa ya wazawa wake. Tengeneza madhabahu mahali pa kumtolea Mungu nini? Sadaka. Mahali pa kutolea Mungu nini? Sadaka. Ujue kama umefanywa kuwa baraka, wewe ni mtu wa kipekee. Kwa hivyo tunaomba siku ya leo, kwa tusiogope. Mungu ametuambia, wewe tafuta muunganiko na Mwenyezi Mungu, unganika tu na Kristo. Ametuambia mwenyewe kwamba anayekubariki nitambariki. Sasa usiogope. Wanaokutendea mema watapokea mema, wanaokupiga vita, wanaokusengenya, ni kuomba tu hiyo neema ya Mungu, na pia kuishi na watu vizuri, kwa sababu hujui hata huyo ambaye mnaongea na yeye, Mungu amesema ya maneno juu yake, anayekubariki nitambariki, anayekulaani nitamlaani. Haujui. Kwa hivyo kaa na watu vizuri, ishi na watu vizuri. Kwa hivyo tuunganike na Mwenyezi Mungu, tutii Mungu na tukubali wito wake Mwenyezi Mungu. Mungu atakuita kwa njia tofauti. Atakuita kwa huduma, atakuita umfanyie kazi fulani, atakuita na akupe kipaji fulani. Tunaomba Mungu, na pia tunaomba Mungu atufanye tuwe baraka kupitia kwetu, watu wengi waweze kubarikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu na kwa somo ambalo umetupa. Ni somo ambalo limetupa matumaini makubwa kwamba anayekubariki, anayetubariki utambariki, anayetulaani utamlaani, utatupigania, utatutetea. Endelea kututetea, endelea kutupigania katika maisha, Na pia endelea kutufanya tuwe baraka kwa wengi ambao tunaenda kukutana nao, kwamba kupitia kwetu watu wengi waweze kubarikiwa, watu wengi waweze kukujua, watu wengi waweze kufanya kazi yako. Mungu, endelea kututetea, endelea kutupigania katika maisha. Tunakuja mbele yako pia Mwenyezi Mungu na mahitaji mengi, mahitaji ya familia zetu. Endelea kutulinda Mungu, endelea kutupa amani, endelea kutupa nguvu ya kufanya kazi yako. Kutana na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Endelea kutufanya tuwe baraka. Kutana na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho na tufungulie njia. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake juu yetu. Padre Pio, endelea kutuombea. Mama Bikira Maria, zidi kutuombea, tuzidi kuwa baraka, tuzidi kutii na pia tupate ulinzi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Barikiwa sana. Ni Father Aga.